Now, nataka tuongee juu ya how to provoke divine turnaround. Divine turnaround haiwezi fanyika tu, kuna nafasi yako ya kusababisha mapinduzi yafanyike. Kuna mambo ambayo ukifanya kwa maisha yako, mbingu inaanza kurespond. Unasikia Bible inasemaga chochote utafanya hapa duniani, ukifunga hapa huko inafanya. Kwa hivyo mbingu inatarajiaga usababishe jambo, alafu hiyo jambo ianze kuleta mabadiliko ama turnaround. Exodus chapter 30, chapter 3, sorry, verse 2 to 4. My God. Hii shida inatoka tu, utaona baada ya ibada vile nitafanya. Aha, inasema nini? Who is there? Nataka mtu, usiangalie mtu, ni wewe ndio mtu. Alafu mwingine achukue Isaiah 6 verse 1. Exodus chapter 3. Exodus chapter 3 verse 2 to 4.
2 to 4. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Aha.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Akatazama. Aha. Aha.
Musa akasema, nitageuka sasa
Nitageuka sasa
niyaone maono haya makubwa,
niyaone maono haya makubwa.
na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Unaweza soma tu hiyo line kwa Kiingereza. Musa akasema nitageuka sasa. Ilikuwa haja aseme, na alikuwa peke yake. Akasema nitageuka sasa.
And Moses said, I will now turn aside and see this great sight.
Aha.
Why the bush is not burned. And when the Lord saw that he turned aside to see,
When the Lord saw that he turned aside to see,
God called unto him out of the midst of the bush.
my God, turn around. Kuna kitu unaweza sababisha ndio Mungu akapate kusababisha mabadiliko. Najua hii jina turn around kwa Kiswahili naitafutia tu.
Oh yes.
Ndio Mungu akapate kusababisha
Mgeuko.
mageuko. Amen.
Amen.
So Isaiah, are you there? Isaiah chapter 6 verse 1. Aha. Wow. Shile basa kalaba. Mtu ya keyboard anakaa tu ameshika keyboard.
In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple.
Aha. Amen. The year that King Uzziah died, I saw the Lord. Number one, how to provoke a divine turnaround. Encounter God intentionally. Encounter God intentionally. Kutana na Mungu kwa kukusudia. Weka program ya kukutana na Mungu. Unajua kuna wakati Mungu anastukiaga mtu, unasema, nimemuona Mungu leo. Hiyo ni mzuri, but itakaa sana. Have a program. Musa intentionally akatan. Mungu nayo akatan. Wakati King Uzziah alipokufa, ndio Isaya akamuona Mungu. King Uzziah alikuwa nani kwa Isaya? King Uzziah alikuwa cousin ya Isaya na alikuwa ni mfalme. So huyu mtu alikuwa kwa family line. Alikuwa anajua hata asipoomba Ako kwa uongozi. But wakati alipokufa, wakati Mungu alipomwondoa, ndio wakati mara ya kwanza jamaa akaona Mungu. Haleluya. So niko hapa kuambia mtu wa Mungu, encounter God intentionally. Apply the principle of intention. Kukusudia, fanya kenye unaweza fanya na Mungu anasababisha kenye anatakana asababishe. Ninamaanisha nini? Create a space for God. Tafuta nafasi ya Mungu. Tafuta nafasi ya Mungu. Utatafutaje nafasi ya Mungu? Unaweza tafuta nafasi ya Mungu, unaamua kwamba nitakuanga na time ninaimba tu, nina worship, nina worship, nina worship, nina worship. Unaweka nyimbo ambazo uko nazo, una worship kwa simu, unafuata. Nasema ninataka kuabudu, nataka nikuwe mtu wa kuworship. Unaabudu. Create a space for God. Hakikisha kuna siku moja kwa wiki ambaye unafunga. Siku moja kwa wiki unasema kwamba mimi hii siku nimeamua kwamba nikutane na Mungu. Haleluya. Kukusudia kukutana na Mungu. Purpose. Wacha Mungu akuwe agenda ya maisha yako. Divine turnaround itafanyika. Watu wote ambao walikukusudia kukutana na Jehova, maisha yao ilibadilika. Wakati Musa aliamua kutana, akaangalia hii kichaka ni aina gani. Alipogeuka na kuisongea, sasa Mungu akaanza kuongea na yeye. Bwana asifiwe. Mbingu inakungoja. Mbingu inakungoja. Si ati nangoja Bwana. Mungu ndiye anakungoja wewe. Asema amen. Na mimi natangaza kuwa na hiyo desire ya kutafuta Mungu. Kuwa na njaa ya kutafuta Mungu. Asema amen. Kama vile unakuwa na mzigo wa kutafuta vitu vingine, panga kumtafuta Mungu. Si nimekwambia matime ya usiku ni poa. Ni poa tu. Jiwekee tu masaa. Kama uko na saa ya TikTok, kama uko na saa ya WhatsApp, kama uko na saa ya nini? Ya Facebook. Tafuta saa ya kukutana na Mungu. Biblia inaongea juu ya John na Peter. Walikuwa wanakutana masaa gani ya maombi? Saa 9. Si ndio? Hapo ndio alifungua yule jamaa ambaye alikuwa anakaa kwa the beautiful gate, yule mlemavu alikuwa mahali pale. Kwa sababu walikuwa na meet at a particular place, at a particular hour, they were there intentionally. Walikuwa tu mahali pale kukusudia kukutana na Mungu, na najua kwamba Mungu atakuonekania. Sema amen. Tunatangaza divine turnaround in your life. May you provoke the heavens. Sumbua mbingu, sumbua mbingu, sababisha mageuzi, na najua kwamba itasababika. Number 2, change your position. Number 2, change your position. Badilisha mahali unazoea. Change your position. Change your lifestyle. Badilisha mahali umezoea. Move from comfort zone. Songa mbele. Ruth chapter 1 verse 16 inasema Ruth left Moab and he entered his destiny. Ruth alikuwa ni Moab, lakini akaamua afuate nani? Naomi. Badilisha. Watu wote Mungu alitembea na wao walisababika kutoka mahali. Change your position. Hallelujah. Kuna tabia lazima ubadilishe. Kuna tabia lazima ubadilishe. Hii tabia ya kukula mara tatu, mara nne, sahani tatu, hiyo lazima ubadilishe. Yaani unakula mara tatu kwa siku, sahani tatu, hiyo lazima ubadilishe. Hey, hey. Sema amen. Kuna tabia lazima ubadilishe. Kuna mindset lazima ubadilishe. Vile ulikuwa unawaza last year, unawaza pia hii season. This is a new season. Lazima ubadilishe mazoea yako.
Kufikiria kwako. Na unajua umaskini mwingi uko kwa kichwa na utajiri mwingi uko kwa kichwa. As a man thinketh so he is. So lazima tubadilishe pattern ya kukutana na Mungu.
Amen.
So you have to change your physical location. Hali unabadilisha, unatoka kwa bedroom unaingia sitting, Brian, unaombea pale.
Oh yes.
Lazima ubadilishe hali.
Amen.
Na kama umebarikiwa, kama watu wengine hapa ninaona wenye wamebarikiwa, unaacha nyumba moja si ya mgeni, unasema hii nyumba ni ya madhabahu. Mgeni mgani huyo, atakuja lini? Unatoanisha vitu hapa, unaweka, unasema hii nyumba ndio mahali nitakuwa nakutana na Mungu.
Amen. Oh yes, hallelujah.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ninaona ikiwezekana.
Oh yes.
Nimeona ikiwezekana.
Amen.
Wakati Father Abraham ali turn around, ilibidi atoke Ur aende Canaan. Genesis chapter 12 verse 1. Anaambiwa get out of your kindred. Get out from your country. Kuna mahali lazima utoke. Kuna marafiki lazima uachane na wao.
Oh yes, hallelujah.
Sasa hapo kwa rafiki ndio uachi. Marafiki wenye hata hakuna kitu wanaweza kusaidia kwa maisha yako. Ile wenye wanaongeza ongeza ni masengenyo. Akitoka kwako anapeana masengenyo ya huyu, arudishe ya hivi, akuchanganye hivi. Kuna marafiki unatakana waambie kuanzia leo nimeangalia hii tabia 2026 20 na wewe.
Amen.
Na iko mwingine umwambii, una purpose kwamba huyu hatakuwa part ya maisha yangu. Wacha nikwambie shida yako iko katikati ya marafiki. Change your position.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Kuna wakati mbeleni kidogo hivi kabla nikuje huku, na hii ni kama niliongea Januari hapa, ndugu yangu my bishop alikuwa ameahidiwa kitu Uganda. So ilikuwa tu ya ministry, vitu mzuri tu yenye tunahitaji. But that time mimi nikisikiza kwa roho, hai, nasikia hapa hapana, haki hapa hakuna kitu. So nikajaribu kumwambia bwana, my brother, sioni. Anasema wewe uonangi, wewe huwa uone wewe. Sasa saa hii mlango imefunguka, wewe unaona imefungwa. So akataka kwenda na jamaa mwingine, nikamwambia hapana, kwa sababu hiyo mambo wacha tu mimi niende na wewe. So tukaenda Uganda. Nilipoenda Uganda, tukafika Kampala, tukabebwa na gari sijawahi ona kama hiyo Kenya. Gari imeandikwa jina ya mtu, very posh car. Tukapelekwa, hata siwezi kuambia tulipelekwa wapi, lakini kenye najua tulipelekwa mahali mtu ya mguu haezi toka. Watu wa hiyo estate wanatembea tu na gari, sio ukionekana mguu hata wanashangaa unatokea wapi. Ni kama utokee Lavington ama Muthaiga ama kuna Karen area fulani huwezi pita, wakuona na mguu wanapiga security, wanakuambia tuliona ulienda hivi ukarudi hivi, unashikwa. So tukaingizwa mahali, tukaambiwa mkubwa atakuja waone, so wewe utalala hapa na huyu atalala pale. Sasa ni saa 8, tunalala nini jameni? Sema wewe utalala hapa, unapewa nyumba yako, kama I show you your house. Nikapelekwa pale. So huyo jamaa akaenda akasema anaenda kuleta mkubwa. Haya, nikasikia ndugu yangu ameanza kuomba. Nasikia jamaa naomba. Mimi nikasema sitaomba. Nitatembea kwa hii nyumba yote. So nikatembea nyumba ya kwanza, Ya pili, ya tatu, nikaingia jikoni, nikaingia kale ka store ka jikoni kale. Wow. Nikaangalia, nikaona ushetani. Nikaona manyoya, ngozi ya kima. Nikaona bakuli imewekwa mashilingi hivi, nikaona madawa zimewekwa. Oh, Jehova Mungu wa Israeli. Nikajiuliza, tumekuja Uganda kufanya nini? Nikasikia ndugu yangu anaomba, ndugu yangu anaomba, anaomba. Alafu mahali pengine alikuwa anaomba anasema, Bwana usituachilie. Ya, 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 anaomba kwa ndimi. Nikamwambia boss, acha kuomba. Hebu kuja. Akaniambia ni nini? Kuja. Nikamwambia kuja uone. Niambie, nikamwambia hii ni ya kuona. Wakati alipoona akaniambia we are finished. Hapa Mungu asipotusaidia, hapa Jehova asipokuja, hapa tumeisha. Nikamwambia tufanyeje? Akaniambia hapa lazima tutoke. Kutoka, Watchman akasema hamwezi toka. Akasema hapa hamwezi toka, nilipewa masharti msitoke hapa, na nitafungulia mbwa msitoke. Nikamwambia hata hatutoki, tunakaa hapa nje hivi. Sawa sawa sawa. Mungu akamguza akatufungulia. Tukakimbia. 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 Tunakimbia tukilia. Tukilia kwa sababu gani? Mama yetu akiulizwa vijana yake wawili walienda wapi, tutasema nini? Ama itakuwa aje? Na sasa hivi unajua tumeacha mabibi zetu, si ati ni vijana, ni watu wana bibi. Sasa tukakimbia tu, wakati tulikuwa tunakimbia magari zimefuatana hivi, zikakutana na sisi. Wakatuuliza, where are you going you foolish Kenyans? Jesus. Sisi tumewaacha kwa nyumba, mnaenda wapi? Ikaambia we are tunafanya tu mazoezi hapa. We are just ni. Akasema lazima mrudi. Nikaongelesha ndugu yangu nikamwambia ushikapo shikamana, turudi boss. Nikamwambia tunarudi, so tukarudi. Hatukuwa tumeenda mbali, tulikuwa tumeenda kama wapi? Tulikuwa tumeenda kama hapa soko ya Alhamisi. Tukapatiwa hapo. Tukarudi mguu. Tukarudi tukasomewa. Wakatuambia kuna pesa tunatakana tutoe. Na tukamwambia vile ulituambia haukutuambia tuna pesa mingi sisi. Ungetuambia tukuje na pesa. So kitu ambayo ilikuwa inatisha, kulikuwa na mzungu katikati yao. Na walikuwa wakiongea wanasema my Lord, my Lord. So wanamwabudu. So tukaambia huyo mzungu wacha tuende Kenya alafu turudi. Akasema hapana, mmoja atabaki. Nikaambia both of us we are signatories. So hakuna vile pesa inaweza toka bila sisi. Akisema hamna signatory wengine, nikamwambia we are mandatory signatories. Sisi lazima tusign. Kwa hiyo nafasi Roho wa Mungu akawaguza. Tukaachiliwa, akatupeleka mpaka Kampala. My friend, hiyo Uganda tulitoka kama kutoka. Since that time tuka change our position. Maombi ilikuwa ni moja, Bwana, tukitokea Malaba hivi tukiwa hai, tutahubiri tofauti, tutakutumikia pasipo kuangalia north or east. So kuna position, kuna turnaround ambayo inakuja by circumstance. Inaweza letwa na kusudi fulani ambaye ni kama mbaya, but imekuja kubadilisha maisha ya mtu. Angalia maisha ya Moses. Moses alikuwa comfortable kuchunga ng'ombe, lakini alikuwa prince wa Egypt. Amechunga tu for 40 years makondo makondo, but wakati aliposikia akaona kijiti inachomeka, akabidi Aende mahali pale. Hapo ndio mahali destiny yake ilichenjia, position yake, location, kutoka kwa Wamidiani kuenda kukomboa wana wa Israeli waingie Canaan. You have to change your position. Kuna area kwa maisha yako haziwezi ruhusu Mungu kuongea na wewe kwa level fulani.
Yes.
Hey, my friend, mtu wa Mungu, hii passion tuko nayo, it is because kuna vitu tumepatana naye kwa maisha imebadilisha our position.
Oh, yes. Amen.
Aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Number 3, how to provoke divine turnaround. Obey specific instruction. Obey specific instruction. Si tumeona turnaround kwa Lona Mwanga. Eh? Hii wakati tukasema lazima akakata fast na tukakuwa mkali. Wakati alipofast kuna vitu ambayo hata mahubiri gani ingebadilisha. Sasa pale ndio mahali Roho wa Mungu anabadilisha, anaanza kumwambia haujetii area, haujefanya hivi. Hallelujah.
Amen.
Obey specific instruction. Turnaround are instruction driven. Ukitaka Mungu akapate kubadilisha vitu kwa maisha yako, lazima kuna masharti ama maagizo ambayo Mungu anapeana kwa mtu. Sema amen.
Amen.
1 Samuel chapter 30 verse 8. And somebody read for us John chapter 2 verse 5. Amen.
Amen.
Hallelujah. Sema divine turnaround.
Divine turnaround.
We are going to provoke.
Oh, yes.
Tunaenda kuprovoke vitu na utaona maisha ya watu itabadilika.
Amen.
Na mimi ninaomba sana maisha yangu ibadilike.
Oh, yes.
Ninaomba maisha yangu ibadilike. Ndio unaona ninakuhubiria hii mahubiri kwa sababu ni yangu sana zaidi ya yako.
Amen.
Ninaomba leo lazima hali ibadilike.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Obey specific instruction. Inasemaje 1 Samuel chapter 30 verse 8?
And David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all.
Amen. David aka-inquire from the Lord, akauliza Bwana, nifuate hii watu, na nikifuata nitapata kila kitu ambayo imeibiwa. Angalia mtu wa Mungu, angalia mtu wa Mungu, saidia huyu. Angalia mtu wa Mungu. Amen. Kama David Mungu angemwambia usiwafuate, David angewafuata. Na unajua David bibi yake watoto wameenda. Lakini wakati alipouliza, sasa hapa ndio tofauti ya King David na King Saul. King David alikuwa na mazoea ya kuuliza apewe instruction. Akaambiwa, pursue them, you shall recover all. Na akafuata. Aya, twende John chapter 2 verse 5. John chapter 2 verse 5. Oh my God. We are provoking divine turnaround in our lives. Amen. Iko mbali sana.
Amen. And his mother said unto the servants, Whatsoever he said unto you,
Whatsoever he said unto you, Do it.
do it.
Huyu ni mama ya Yesu. Wameenda sherehe ya nini? Ya harusi kwa Kana ya Galili. Wakati wameenda kule, oh my God, divai ikaisha. Na unajua harusi ya zamani ilikuwa inachukua 7 days, si yetu ya hours. So wakakunywa divai, ni kama ikafika Wednesday ikakatika. Mama Yesu Akaendea Yesu akamwambia divai imeisha. Yesu akamwambia time yangu ijefika. Mama Yesu akasonga akaachana na yeye. Akaenda kwa wanafunzi wake akawaambia chochote atawaambia fanyeni. Instruction. Asema instruction. Arudia. Rudia tena. Rudia tena.
Instructions.
Akawaambia jaza, jaza hizi gallons, jaza, jaza maji, jaza maji. Hiyo misingejaza maji badala ya wine. Akaambiwa jaza maji. Wakajaza kwa sababu walipewa order na mama akawaambia chochote atasema tu fanya. Wakamwaga ya kwanza ikajaa, ya pili yote ikajaa. Wakasema oh, sasa imejaa. Akasema sasa mtoke. Kidogo akawaambia serve maji, wapatie watu maji. So wakaanza kuchota maji wakipatia watu. Wakati inapofika kwa mkono ya mtu inakuwa divai, inakuwa wine, inakuwa kile Mungu anataka. Sema instruction.
Instructions.
Kuna wakati Mungu huwa anapeana instruction ya bariki mtu. Na si wakati, most of the time Mungu huwa anapeana kamtihani ndio abariki watu. Mungu hawezi tembea na wewe ati mnatembea na yeye unasema hi God, hi son. Mungu lazima aeke kamtihani, na kama utapita hiyo mtihani, sasa hapo ndio maisha ya watu wengi inabadilika. Watu wengi huwa wana fail in the area of obedience.
Oh yes.
Si ati hawajasikia Mungu, wamesikia, but ikifika wakati wa kutii instruction wanakosa. Delay obedience, it's a delay turnaround. Wakati wote unachelewesha kile Mungu amekwambia, naye unachelewesha mabadiliko kwa maisha yako. Aha. Delay obedience, it's a delay turnaround. Wakati wote Mungu amekupatia kazi na ukasikia ni Mungu amekupatia kumfanyia kazi kwa area fulani, alafu unasema hata waje ni appoint now. Unachelewesha mabadiliko na mtembeo wa Mungu kwa maisha yako.
Amen.
Sema obedience.
Obedience.
Na Mungu anaongea obedience. Obedience is better
than sacrifice.
Inamaanisha the first thing that the heavens respond, it responds to obedience. Mimi nilikuwa nafikiria ni sadaka inaanza naye. Inaanza na utiifu. Inaanza na mtu ambaye anasikia na kutenda. Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu hawezi provoke divine turnaround. Inawezekana.
Amen.
It is possible.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Number four. Number one nimesema
encounter God intentionally.
Encounter God
intentionally.
Kukusudia, purpose. Fanya tena, tena na tena. Kuwa na tabia tofauti. Ya pili, imekataa.
Change your position.
Change your position. Na kwa position nimepeana, nimeongea mpaka umeelewa. Number 3,
obey specific instructions.
Obey specific instruction. Number 4, provoke it with praise. Provoke it with praise. Be a crazy praiser. Be a crazy praiser. When it comes to the session of praise, imba kama hakuna kitu kingine imebaki. Hey, wakisema turn around, wewe hapana simama kama mti, unatao, unasema. Wakisema umushike, wewe utakujua, wewe fanya venye wanafanya.
Amen. Hallelujah.
Praise huwa inasababisha Mungu anashuka katikati ya sifa za watoto wake.
Amen.
Biblia inasema usiponisifu nitainua mawe isifu kwa sababu yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Isaiah anasema hakuna haja wale watu ambao wanaenda chini hawezi kukusifu. So mimi ambaye niko hai, Bwana nitakusifu. Wale watu walilala jana, walikufa jana, hawawezi msifu Mungu. Sisi ambaye Mungu ametupatia nafasi ya afya, oh my God, tutamsifu Bwana. Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani?
Oe, oe, namna gani?
Nikusifu namna gani?
Nikusifu namna gani?
Oh my God.
Baba namna gani? Oe, oe, namna gani?
Sikiza kenye praise inafanya. Praise shift the atmosphere and attracts divine intervention. Wakati wote kuna sifa, maanga inabadilika na Mungu anaingilia kati. Sema amen. Wacha kuimba kulingana na mood. Leo sijisikii. Leo nitakuwa tu pale lakini sitaimba. Ile makeup nimeweka itaki jasho. You know it's very expensive. Yaani unakaa tu mpaka hata unajipepeta. Oh my God. Hii kizazi iko na shida sana. Mimi naomba funguka kwa praise. Funguka kwa praise. Imba. Sunday inakuanga moja kwa wiki. Imba. Cheza mbele za Bwana. Hii ndio ilifanya ufalme wa Saul ibadilishwe, ipeanwe kwa Daudi. Kwa praise tu. Praise. Praise is a key.
Amen.
You can pray and miss, but you cannot praise and miss God.
Hallelujah.
Kwa sababu unaweza kuwa unaomba malalamiko na unakosa Mungu. But when you praise, oh, shatalaba.
Oh, yes.
Hey. Na katikati ya wiki unajifundisha style nyingine. Wacha kucheza tu hii ya hivi. Unatafuta another style.
Oh yes, hallelujah.
Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Acts chapter 16 verse 25 inaongea juu ya Paul and Silas. They were in prison.
Oh yes.
The place was not good for praise. Haikuwa mahali pa kusifu hapo.
Oh, yes.
hapo ni kuuliza na kashibeli yangu itatoka saa ngapi? Na hao watu huko nje watakuja kunitoa saa ngapi? But wakati walipobadilisha mahali pale pakakuwa mahali pa sifa.
Oh yes. Oh yes.
My God, mlango ya prison ikafunguka.
Hallelujah.
Leo ninatangaza divine turnaround through praise.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana anasema ameweka sifa kwa kinywa ya watoto wadogo.
Oh, yes.
Usipomsifu katoto kataamka saa 8 ya usiku kaanze kusema tata tata tata, kumbe kana worship.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono juu, sema nitakusifu Bwana.
Nitakusifu Bwana.
Unaweza inua yote yote.
Nitakusifu Bwana.
Oh, inua yote, ambia Bwana nitakusifu. Nitakusifu na ufunuo katika jina la Yesu.
Nitakusifu na ufunuo Katika jina la Yesu.
Nimegundua kitu yoyote unafanya kwa kingdom without revelation you will miss.
Oh yes.
You will miss the results. Kwa mfano unatoa tu sadaka bila ufunuo, you will miss. Unaimba bila ufunuo, you will miss.
Oh yes.
Unakuja church bila ufunuo, you will miss.
Oh yes.
Unafanya vizuri but you don't have the enlightenment ya kile unafanya. Mimi ninaomba hapa i praise, i provoke, ibadilishe season, ibadilishe chochote ambaye imekaa.
Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Mimi nakwambia tuko na sababu yote ya kulalamika.
Hallelujah.
Tukitafuta sababu ya kulalamika, oh, imejaa.
Oh yes.
Basi tutafute sababu ya kumsifu Bwana. Sema, guza mtu, weka mtu kofi, mwambie tafuta sababu ya kumsifu Bwana. Mwambie tafuta sababu. Mwambie sababu ya kulalamika imejaa.
Si ndio? Hata iko mtu analalamika, kwani last week tulifundishwa turnaround. This week turnaround. Hakuna topic ingine, hakuna. Uko na sababu. Mimi natoka kwa group ya kulalamika.
Amen.
Naingia kwa group ya praisers.
Amen. Hallelujah.
Na nyimbo yangu inakuwa very selective.
Oh yes.
Haitakuwa nyimbo inalalamika hapo. Kama gani? Kama siri ya machozi, sijui ni machozi ya nini. Hiyo siwezi imba. Kama gani hiyo?
Ombea adui yako.
Hiyo ni ya miaka ya zamani sana. Ombea adui yako. Na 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 na. Tiu. Na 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 na. Sasa hiyo ni gitaa. Lakini sio ni wimbo mzuri.
Yes.
Aishi miaka mingi. Unaimba nyimbo ambayo ina praise God.
Amen.
Ina exalt ufalme.
Hallelujah.
Na wakati unapoimba unaimba ukifurahi.
Oh, yes.
Kwa sababu praise huwa inabadilisha hata mavuno ya shamba.
Amen.
Psalm 67 verse 5, nisomewe hiyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Psalm 67. Wow. Psalm 67 verse 5 and 6. Wow. Harakisha mtu wa Mungu.
Let the people praise you, O God.
Let the people praise you, O Lord.
Let all the people praise you.
Let all the people praise you.
Then the earth shall yield her increase.
Imagine, ati wakati watu wanaposifu Mungu, shamba inaanza kuongeza matoleo.
God
inaanza kuongeza.
God, our own God, shall bless us.
So wakati tunapoenda kupanda this season, tunaanza kupanda na sifa, tunaanza kupanda na kuimba. Ati watu wakisifu Mungu, mashamba yanaanza kuzaa.
Yes.
Hauna shamba. Wakati unapomsifu Mungu, kazi inaanza kubehave. Hiyo ndio shamba.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 5. How to provoke divine turnaround. Engage faith words. Engage faith words. Your mouth can open or close your future. Ongea mambo ya imani.
Oh yes.
Ongea kuwezekana. Ongea ushindi. Ongea matumaini. Ati sasa mimi siwezi, mimi nimeisha. Nani anasema umeisha? Ongea uhai mahali ambapo hakuna dalili ya uhai. Hiyo ndio maneno ya imani. Job inasema nini? 22:28 inasema, thou shalt declare a thing and it shall be established. Utatangaza, utakusudia neno na litafanyika. So panda mbegu za kushinda, panda mbegu za ushindi. Na wacha nikwambie, mwaka huu ndio the best year.
Amen.
Hii mwaka 2026, this is our season. Hii ndio wakati wetu.
Oh yes.
Na hata ikikataa kubehave, tunapanda mbegu ya kuwezekana.
Amen.
Tunapanda mbegu ya kuongea ushindi.
Amen.
Mwaka huu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Mwaka huu ninaona utofauti kwa maisha yako.
Oh yes.
Hai, si ninaona.
Amen.
Amen.
Hii ndio mwaka huyu mama anazaa. This is the year.
Amen.
Na nitaisema mpaka mzoee. Mpaka tuone pacha mbili kwa hii madhabahu.
Amen.
Hata yeye mwenyewe aamini. Lazima pakuweko na neno la imani. Sema neno la imani.
Neno la imani.
Umeongea kushindwa mpaka umeshindwa. Leo tunaongea kushinda.
Oh yes.
Na tunaenda mbali.
Amen.
Tutabadilisha anga.
Oh yes.
Watu watainuka either wanataka ama wataki.
Amen.
Asi neema ya Bwana ikutembelee.
Amen.
Sema ninabadilisha maongezi yangu.
Ninabadilisha
Maongezi yangu.
Sema mimi ni mama wa imani.
Mimi ni mama wa imani.
Hata mwanaume anasema yeye ni mama wa imani. Sema mimi ni baba wa imani.
Mimi ni mama wa imani.
Ongea kuwezekana.
Yes.
Ongea kuwezekana.
Amen.
Peana matumaini.
Oh yes.
Ongelesha watu. Tia watu moyo. Nasema hapa tutafaulu. Hata kama kuna dalili 98.8 ya kutokufaulu, wewe ongea kufaulu.
Oh yes.
Amen.
Kwa sababu Mungu anapendezwa na watu wa imani.
Amen. Hallelujah.
Mungu anapendezwa na watu wa imani.
Hallelujah.
Lakini tuko na watu ambayo hawezi ongea. Biblia inasema speak to the ukiongea kwa imani, uambie mlima itoke hapa iende the other side, itatoka.
Ng'oka. Amen.
Sasa hii mlima ya hii shida lazima tuiongeleshe.
Amen.
Na hata leo tukiingia nyumbani tunatangaza hii maisha haitufanani.
Oh yes.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Hii pesa haitufanani.
Oh yes.
Tunatangaza mambo ya imani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ongea imani.
Amen.
Imani ni kusema ongea vitu ya ushindi.
Oh yes.
Ongea vitu inafanana kuwezekana.
Amen. Hallelujah.
Mimi napenda president sana. Anajua tunaumia sana, lakini anatupatia matumaini tunaenda Singapore. That is the word. Tulitoka Canaan, sijui hata kama tulifika, lakini sasa tunaenda Singapore. Sasa hiyo ndio maneno. Ilikuwa president huwa anaongea vizuri sana. Namwambia asikize hii kitu. Anaongea vizuri. Hii barabara tunatengeneza. Hii na launch. Kwa imani. Hiyo kitu itakuja kuwa. Na ajali vile mtaongea, anasema hawa watu wengine hawana plan, hawana agenda, hawana mission, lakini sisi ni watu ya Singapore. That is it. Lazima tuongee imani.
Amen.
Mara ya kwanza tuko upande mmoja sasa. Hallelujah.
Amen.
Sema ongea imani.
Ongea imani.
Ongea imani. Na wamama wengi hii lugha ndio hawana. Mimi naomba tukue the women of faith.
Oh, yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aguza watu wawili mwambie kuwa mama wa imani.
Kuwa mzee wa imani.
Sasa hiyo tena nitakufundisha. Speak what God saying, not what you see. Ongea kile Mungu amesema, sio kile unaona. We don't walk
By sight.
by sight, we walk by faith. So Bwana amesema hii ndio mwaka best. Na tunaongea. Tunaongea.
Oh yes.
Tunaimba nyimbo za ushindi kabla ya ushindi.
Amen. Oh yes.
Sasa hiyo ndio imani. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na nimekosa amen.
Amen.
Aya ya mwisho. Sow a prophetic seed. Panda mbegu ya imani. Prophetic ni mbegu ya kinabii. Kwamba ninaaminia Mungu for this. Ukitoka kwa kuongea unapanda mbegu, unasema I am trusting God for this. Now I am laying a prophetic seed.
Amen.
Yes. Amen.
Seeds provoke harvest and sacrifice provoke speed.
Amen.
Unanipata mtu wa Mungu?
Yes.
Seed provokes harvest. Sacrifice provoke speed. Unatoa tu sadaka. Nasema hii ninaaminia huyu mtoto apite hii masomo.
Yes.
It provokes harvest. Atapita. This one I am giving a sacrifice. It provokes speed. Inaleta utofauti. When we are talking about speed, we are talking about quick miracles.
Oh yes.
Instant. Watu wengi huwa hawapendi kutoa sacrifice. Ikifika mambo ya sacrifice, hiyo hapana. Unaangalia unaona no. Kama tunaenda mahali tunataka tuende, kama tunataka kuprovoke turnaround, lazima hizi vitu zikuweko. Kuna huyu mama anaitwa the Shunammite woman. Do you know the Shunammite woman?
Yes.
She provoked miracle in her life. The Shunammite woman. The Shunammite ako katika 2 Kings chapter 4 verse 8 to 17. Na ninaonanga watu wanachanganya Shunammite woman na the widow of Zarephath. Hizi vitu ni tofauti tafadhali. Hallelujah. The Shunammite, she was a rich woman.
Amen.
Alikuwa ni mama mtajiri. Alikuwa ni mama amebarikiwa. But huyu mama hakuwa na mtoto. Na Bible inasema mtu wa Mungu alikuwa anapita hapo kwake, anapita hapo kwake, anapita hapo kwake. Akaperceive kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Na si tu mtu wa Mungu, a holy man of God. Na Bible inasema akaunda mahali huyu mtu wa Mungu akienda shughuli zake atakuwa anakaa mahali pale. Akamuundia mahali. Hawa wajamaa walipokaa wakasema mtu yeyote ambaye amefanya kitu kama hii afanyiwe nini? Gehazi akatumwa, akaangalia, akaangalia, akaona huyu mtu hawana mtoto na mume wake ni mzee. Akasema call that woman. Akamwambia mama, next year a time like this, a season of life, you shall embrace a son.
Yes.
Oh my God. Mtu wa Mungu, mama akamwambia hakuna haja udanganye kwa sababu ya hii baraka kidogo. Akamwambia hapana. And it came to pass. Ikakuja kutimia. Akaprovoke turnaround. Akatoka kuitwa tasa, akaitwa a productive mother.
Mother. Amen.
Sema amen.
Amen.
Akabadilisha hali yake, ikabadilika because of a prophetic seed. Inaleta harvest. Wakati yule mtoto alikufa, tena the same man of God akaperform miracle, huyu mtoto akafufuka. Leo tunatangaza kama maeneo yote inahitaji sadaka,
Oh yes.
Oh yes.
weka sadaka.
Amen.
Amen.
Nikuzie mtu wa Mungu, mwambie si kila kitu ni maombi, lakini unaanza na nini? Na maombi.
Maombi.
Alafu unaweka, unaifanyia ibada. Kuna huyu the woman of Zarephath, First Kings chapter 17. Hii ndio kirago anachanganyanga yote mbili. First Kings chapter 17 verse 13 to 16. Huyu mama alipeana nini? Unga, mkate kidogo tu, ikabadilisha hiyo nyumba. Biblia inasema unga na mafuta haikupungua. Unga. Watu wenye walikuwa kufe baada ya hiyo, it was their last meal, lakini prophetic seed ikasababisha mambo yakabadilika. Sikiza mtu wa Mungu, when you give under pressure, God responds with power. When you give under pressure, God responds with power. Wakati unapotoa, wakati hauna uwezo, hauna nguvu, lakini unajitahidi unatoa, oh, Mungu anaonekana mahali pale. Wacha nimalize na point mzuri, number 7. Number 7. Najua huwa tuhubiri kumaliza, tunahubiri ndio neema itembee. So kama point number 6 haikutembea, tunasukuma number 3. Tunaenda mpaka tunapata. Number 7, cry for mercy. Cry for mercy. Cry for mercy. Mercy can change what judgment was about to finalize. Mercy can change what judgment was about to finalize. Cry for mercy. Ambia Bwana nihurumie. Bwana nitetee. Siwezi, Be sincere before God. Bwana, usiponihurumia sina wa kuhurumia. Nguvu yangu ni chache, biashara yangu haisongi, ninahitaji ukombozi wako. You cry for mercy. A good example ni blind Bartimaeus, Mark chapter 10 verse 46 to 52. Akacry, akalia, akasema, Mungu wa Daudi ni rehemu, have mercy on me, Son of David, have mercy on me. Kuna maombi, hiyo maombi ukiomba lazima utalia. So wakati unapolia, it becomes a sacrifice, it becomes an offering before the Lord. You cry for divine help. Mercy turns hopelessness case into testimony. Rehema, unaambia Bwana nihurumie, anabadilisha hiyo hali inakuwa ushuhuda. Na unakuja unasimama hapo unasema, wapendwa, mnakumbuka vile nilivyokuwa, Mungu akanihurumia. Wapendwa, siamini ni Mungu amefanya haya. Mungu amebadilisha machozi yakawa ushuhuda. Sasa hiyo ndio inaitwa to provoke divine turnaround.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hii yote inawezekana. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Psalms 51 verse 1. Just read for us that. Na Bwana ni mwaminifu. Hallelujah. Amen. 51 verse 1.
A Psalm of David, when Nathan the prophet came unto him, after he had gone in into Bathsheba, have mercy upon me, O God, according to thy loving kindness, according unto the multitude of thy tender mercies, blot out my transgressions.
Amen. This was the prayer of David. Wakati alipotenda dhambi na Bathsheba, na akaambiwa na priest wake, Nathan the priest, akamwambia, wewe katika Israeli mtu mmoja alitembelewa na wageni na jirani yake alikuwa maskini, ana kondoo moja. Wakati wageni walipokuja, akaenda akachukua kondoo ya jirani na tajiri, akamnyang'anya hiyo kondoo na akaua, akachinjia wageni wake. Mfalme akauliza, kwa hii nchi mtu akafanya hivyo, huyo mtu anastahili kunyongwa. Aha. Nathan akamwambia, si ni wewe? Wewe uko na bibi sita, sasa umechukua wenyewe imekuwa saba, na huyu mtu hana. Kenye King David alifanya, aligeuka akaomba rehema, akasema, Bwana ni rehemu, rehemu mtumishi wako. Unajua kuna mahali ambapo you don't need to justify your sin. You must be sincere before the Lord. Wachana na watu. You must be sincere before the Lord. Naambia Bwana, this is my area ambaye Bwana shetani ametake advantage ya my life. And this is your sermon. Hallelujah. Alisema, don't judge me. Just listen. Usinijudge. Sikiza venye nimepitia, yale mambo nimeyapitia, na sasa ninaona divine turnaround. You can provoke divine turnaround through the cry of mercy. Unaweza simama kwa miguu yako. My God, nimeongea provocation ya divine turnaround, na najua kwamba inawezekana kwa maisha yako katika jina la Yesu. Rapalaba. Simama, simama, simama kwa miguu yako. Ambia tu Bwana nisaidie. Oh my God, raise your hand.
Ambia Bwana nipiganie katika jina la Yesu. Inua tu mkono yako, ambia tu Bwana, oh my God.
Nahitaji rehema zako.
Provoke. You can provoke through praise.
Nahitaji rehema zako Bwana.
Asante
Kalabazekelebo.
Usinipite Jehova,
Inua sauti yako.
Baba, tunakutukuza
katika jina la Yesu.
Inua sauti yako.
Nifundishe kukusifu, nifundishe kukusifu Bwana,
Zakatalabo.
katika
Yedebashaka.
katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for your grace.
Bwana nisaidie,
neema yako inatosha siku ya
In the name of Jesus, asante Bwana.
naomba kukutana na wewe, naomba kukujua zaidi ya fahamu zangu, katika
Father, I pray for divine turnaround in my life.
Barabadosia laba.
jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Rabadabalaba. Have mercy on our life.
Hakuna kama wewe Bwana.
Bwana
Kalabalaba. Rapalaba. Ripalaba.
katika
in the name of Jesus, in the name of Jesus,
Engage the word of faith. Oh, shakalaba. Ambia Bwana, kuanzia leo nitaongea maneno ya imani, nitaongea kufaulu, nitaongea
in the name
Oh yes, Lord.
kuwezekana. Oh my God. Seketeleba.
Shalabazela.
Baraba.
In the name of Jesus.
Le paraba. Le parabo. Lamana.
Tusaidie Bwana, tuhurumie Jehova, tusaidie Jehova, tusaidie Bwana, tuhurumie Jehova.
Le paraba. Kalabadaba. Le parabo. Le paraba. Yes.
Oh, tunahitaji rehema zako, tunahitaji mkono wako.
Thank you, Father. Thank you, Lord. We give you all the glory.
Isiwe
We give